Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, natoa shukrani zangu za dhati kwa Jeshi la Uhamiaji kwa kazi kubwa mnayoifanya katika utekelezaji wa majukumu yenu. Aidha, nakupongezeni kwa hatua mnazozichukua katika kuhakikisha sheria za uhamiaji nchini zinafuatwa na kutekelezwa ipasavyo. Nimefurahi kusikia kuwa Jeshi la Uhamiaji tayari limeanza mfumo wa kielektroniki wa usajili na utunzaji wa kumbukumbu za wahamiaji wasiohamishika nchi nzima. Hivyo natumia fursa hii kutoa wito kwa ndugu zetu ambao kwa namna moja ama nyingine hawajafika kwenye ofisi za uhamiaji kujiorodhesha, ni vyema wakaitumia fursa hiyo ili waweze kutambuliwa rasmi.
Katika mchakato huo wa kuwapatia uraia wahamiaji wasiohamishika, jumla ya wahamiaji 3,319, kati yao wanaume 676 na wanawake 968, watoto 1,675 walikidhi vigezo vya kupatiwa uraia wa Tanzania kwa tajnisi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa pamoja ziliridhia maombi yote ya wahamiaji 3,319 kupatiwa uraia wa Tanzania kwa sharti la kukamilisha taratibu ya uraia za uraia kwa mujibu wa kanuni za uraia Tanzania, marekebisho yake ya mwaka 2017.
Baada ya kutoa shukrani zangu za dhati hapa, mimi naahidi kwa neema ya wakfu ya Wangazija na kwa niaba ya wale wote ambao watapewa hati zao hivi sasa hivi, tutatii na tutakuwa adilifu katika kutii na kutekeleza sheria za nchi za Jamhuri ya Watu wa Tanzania.